Wale walimfungwa na magonjwa, wakaenda mateso yao. Baba leo, Baba leo, unaenda kunena, unaenda kunena, unatuma moto, moto wa msako. Baba saka, saka, Baba chia. Malaika ni moyo, malaika ni kali. Baba achilia moto duniani. Baba achilia moto Yesu. Kafungue milango yote. Baba tazama hata Paulo na Sila waliomba na milango ikafunguka. Milango ya gereza ikafunguka. Ndiyo dhabihu iliyo hai. Baba natoa moyo wangu, iwe dhabihu iliyo hai. Yesu natoa moyo wangu, iwe dhabihu. Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba. Mimi na Nitakasema mambo machache, ni katika Yesu Kristo nimeomba tena kupokea baraka Baba yangu. Asante Yesu. Mungu Mwana Roho Mtakatifu yako Baba, ananyenyekea yuko chini ya mguu wako Baba, analia na kubebeka Baba yako, ananyenyekea masia Baba yako. Baba nenda ukamfungue Baba yako, ukaondoe kila vifungo vyote Baba, ukaondoe kila mapepo yote Baba, ukaondoe kila visani vyote Baba, ukaondoe kila majaribu yote Baba, kila maroho zote zinazoandama katika maisha yake Baba, kila maroho yote Baba yaliyokuinukia Baba katika ndoa yake Baba, katika nyumba yake, katika nyumba yake, katika msingi Baba ya maisha yake Baba, kila meza mbele yako, kila meza mbele yako, ukampiganie, ukamtie moto, ukamwondolee kila Baba yangu, pokea roho ya ushindi, pokea nguvu Baba yangu, pokea ushindi Baba. Baba yangu, unastahili sifa zote ni zako.
Fungua macho na fungua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunashukuru Mungu hapo mahali tumefika, si kwa nguvu zetu na nguvu za Mwenyezi Mungu, na kuna vipindi bado zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tuwezesha. Sitakuwa mrefu, naomba kila mtu atafute mahali pake pa kukaa, tukakaribishe mtumishi wa neno, ili atulishe neno na tukaweze kubarikiwa kwa jina la Yesu. Tena tupige makofi mazuri, tukakaribisha mtumishi wa Mungu, wala si mwingine ni Pastor Gideon Ngole.